Mvua katika miezi 6 kuanzia Novemba mpaka Aprili, Novemba 2022 mpaka Aprili 2023, mvua zinatarajiwa kuwa sehemu kubwa za wastani hadi wastani. Na kama alivyokuwa ameeleza, hii miezi mitatu ya kwanza mvua zinatarajiwa kuwa chache ukilinganisha na ile miezi mingine ya mwisho mitatu ambayo inaanza Februari, Machi hadi Aprili 2023. Kwa hivyo ukiangalia kwa ujumla wote ni kwamba mvua zile zitakuwa za chini ya wastani kwa kifupi sana. Sasa tukienda kuangalia kwa kanda, kwa mfano ile mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, mvua zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani, na mvua hizi tunazitarajia zianze wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Disemba, na zinatarajiwa kuendelea hadi kufikia wiki ya 4 ya mwezi Aprili 2023. Kwa ile mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, ile mikoa ya Rukwa, Iringa, Songwe, Mbeya pamoja na Njombe. Lakini vile vile ile mikoa ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, mvua hizi zinatarajiwa kuwa za wastani hadi chini ya wastani, na zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza ya mwezi wa Disemba na zinatarajiwa kuendelea hadi wiki ya 4 ya mwezi Aprili. Lakini kwa ujumla katika mikoa hii ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa pamoja na Njombe na yale maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, mvua hizi kwa ujumla zinatarajiwa kuwa za wastani. Kwa ile mikoa ya Singida na Dodoma, mvua hizi vile vile zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani hadi wastani na zinatarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Januari 2023 na zinatarajiwa kuisha ile wiki ya 4 ya mwezi Aprili 2023. Hali hiyo vile vile inatarajiwa katika mikoa ya Magharibi kwa maana ya Tabora, Kigoma, Katavi. Na ukiangalia mvua zile zinatarajiwa kuanza wiki ya tatu ya mwezi wa Novemba 2022, lakini zinatarajiwa zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Aprili 2023. Kwa hivyo utaona kwamba kwa ujumla mvua hizi sehemu kubwa zitakuwa za chini ya wastani. Pamoja na kwamba mvua zitakuwa za chini ya wastani, maeneo mengi yanatarajiwa kupata mvua hiyo ya chini ya wastani hadi wastani, lakini vipindi virefu vya ukavu. Tunaomba izingatiwe vile vile kwamba matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaweza kujitokeza katika maeneo machache, kwa sababu ni kweli kwamba ukiangalia kwa ujumla wake katika msimu mzima wa miezi 6 kuanzia Novemba hadi Aprili mwaka unaofuata wa 2023, inaweza ikatokea kipindi fulani kuna mvua kubwa ya siku mbili, vile vile inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo tunaomba hiyo izingatiwe. Sasa baada ya kuandaa utaalamu huu, wataalamu walikaa na wadau katika sekta husika. Kwa hivyo utabiri huu umetafsiriwa katika sekta mbalimbali. Tukiangalia sekta ya kilimo na usalama wa chakula, kwa mvua zinazotarajiwa, kwa hivyo kuna upungufu mkubwa wa unyevunyevu katika udongo ambao unaweza kujitokeza na kuathiri uoteshaji na ukuaji wa mazao. Vile vile tunatarajiwa kuwepo na ongezeko la visumbufu vya mazao pamoja na magonjwa vinatarajiwa kujitokeza. Visumbufu hivi ni kama vile panya na wadudu mbalimbali. Sasa kutokana na athari zinazotarajiwa, kuna ushauri ambao tumeutoa. Kwanza, wakulima wanashauriwa kupanda mazao na mbegu zinazokomaa ndani ya muda mfupi na zinazostahimili mvua chache. Hili ni jambo la msingi sana kuzingatiwa. Vile vile kutumia mbinu za teknolojia za kilimo himilivu na kuhifadhi maji na unyevunyevu wa udongo. Ushauri mwingine ambao tumeutoa kwa wakulima ni kwamba wanatakiwa wazingatie na kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha kilimo kwa usalama wa chakula na lishe. Hili ni swala la msingi sana. Kwa Kwamba inatakiwa tuwe tunashirikiana sana na wataalamu katika sekta husika, kwa maana maafisa ugani. Kwenye upande wa mifugo na uvuvi, upungufu wa mvua katika msimu unatarajiwa kuathiri upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na kupelekea uwezekano wa migogoro kujitokeza baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Hii ni kwa sababu kukiwa na upungufu, basi ina maana kwamba maji yanaweza yakawa hayatoshelezi kwa watumiaji wengi. Athari nyingine ambayo tunayofikiria ni kwamba upatikanaji wa chakula kwa ajili ya samaki unatarajiwa kupungua na hivyo kuathiri mazao ya samaki. Ushauri unaotolewa katika sekta hii ni kwamba jamii inashauriwa kuweka mpango mzuri wa matumizi na uhifadhi wa maji, malisho, kufuga kibiashara na kuvuna mifugo kulingana na upatikanaji wa malisho na maji. Hili ni jambo ambalo linatakiwa lizingatiwe sana. Vile vile wafugaji na wavuvi wanashauriwa watumie taarifa za utabiri wa hali ya hewa na kuzingatia ushauri wa maafisa ugani. Hili ni jambo la msingi sana. Sekta ya utalii, maliasili na wanyamapori. Kwa sababu kutakuwa na upungufu wa mvua, kwa hivyo hali ya malisho na maji kwa wanyamapori inatarajiwa kupungua kutokana na mtawanyiko hafifu wa mvua unaotarajiwa. Hivyo basi, hali hii inaweza kusababisha migogoro kati ya wanyamapori na binadamu na kusambaa kwa magonjwa wakati wa utafutaji wa maji na malisho. Inaweza ikajitokeza migogoro katika zoezi la kutafuta maji na malisho na vile vile kusambaa kwa magonjwa. Athari nyingine katika sekta hii ni kwamba mazao ya misitu kama vile asali yanatarajiwa kuathirika kutokana na upungufu wa maji ambao unaotarajiwa. Ushauri unaotolewa katika sekta hii ni kwamba mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu mbalimbali katika kuhifadhi na katika hifadhi na wanyamapori na kujenga uelewa kwa jamii pamoja na kuchukua hatua stahiki. Sekta ya usafiri na usafirishaji, sekta hii itanufaika na mvua zinazotarajiwa. Aidha, wadau wa sekta hii wanashauriwa kuchukua tahadhari ya matukio machache ya mvua kubwa ambayo yanaweza kuleta uharibifu wa miundombinu ya barabara kipindi cha msimu. Ni kweli kwamba mvua hizi tunatarajia zitakuwa za chini ya wastani katika sehemu kubwa, ila kama nilivyosema hapo awali, kipindi kifupi kinaweza kujitokeza na ikaweza kuleta madhara. Kwa hivyo wanatakiwa wachukue tahadhari. Hivyo basi, mipango ya utekelezaji na uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ya sekta ya uchukuzi izingatie taarifa ya utabiri wa hali ya hewa katika eneo husika. Nishati, maji na madini. Kina cha maji katika mito, mabwawa, hifadhi ya maji ardhini kinatarajiwa kupungua hususan katika maeneo yanayotarajiwa kuwa na viwango vya juu vya matarajio ya mvua za chini ya wastani. Aidha, shughuli za uzalishaji wa madini kwa wachimbaji wenye matumizi makubwa ya maji vile vile unaweza kuathirika. Uzalishaji wa nishati ya umeme unaotokana na maji vile vile unaweza kuathirika. Hivyo basi, tunashauri wadau katika sekta hizi kuzingatia matumizi endelevu na kuhifadhi rasilimali maji katika shughuli za kuchakata madini, uzalishaji wa umeme pamoja na matumizi viwandani na majumbani. Baada ya kuwa na utabiri huu, vile vile tulikaa na wadau katika sekta mbalimbali ikiwemo mamlaka za miji, na ushauri umetolewa kwa mamlaka za miji kwamba kutumia fursa hii katika marekebisho ya miundombinu mbalimbali pamoja na kuhakikisha kuwa mifumo ya maji safi na maji taka inafanya kazi katika kiwango kinachostahili. Kwa sababu hii miezi mitatu ya kwanza kuanzia Novemba mpaka Januari kutakuwa kidogo na upungufu wa mvua, basi iwe fursa kwao kuweza kurekebisha miundombinu yao katika maeneo husika. Vile vile wanashauriwa kuandaa mpango mkakati wa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo katika kuhimiza kilimo cha mazao yanayostahimili mvua chache ili kuboresha upatikanaji wa chakula. Afya. Katika sekta ya afya, upungufu wa upatikanaji wa maji safi na salama unaweza kujitokeza na kupelekea milipuko ya magonjwa hususani kwa maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za chini ya wastani. Hivyo basi, mamlaka za afya zinashauriwa kuchukua hatua stahiki kupunguza athari hasi, ikiwa ni pamoja na kuhimiza wananchi kuvuna na kutibu maji kabla ya kutumiwa. Sekta binafsi. Katika sekta binafsi tumejikita zaidi zile ambazo zinazotegemea maliasili kwa ajili ya kujiendesha, kwa hivyo inatarajiwa kuathirika, ikiwemo viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo, mifugo, mazao ya mifugo na mashamba makubwa ya kilimo. Hivyo basi, hali hii inaweza kusababisha gharama kubwa ya upatikanaji wa malighafi na uendeshaji. Sekta binafsi, hivyo basi tunashauri kushirikiana na wataalamu wa hali ya hewa pamoja na wataalamu wa sekta mbalimbali katika kufanya maamuzi yenye tija kwenye biashara zao ili kuweza kupata faida zaidi. Katika management za maafa, kama tulivyoona katika sekta ya kilimo, mifugo, kwamba kuna tarajiwa kuwepo na upungufu wa uzalishaji wa mazao ya chakula, malisho ya mifugo na maji unaweza kujitokeza na kusababisha madhara. Hivyo mamlaka husika na kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi ya mkoa, wilaya na vijiji zinashauriwa kuchukua hatua mahususi kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza.